Naam, mtazamaji wa Sanga Media TZ au Sanga Media Tanzania, kama nilivyosema awali kwamba tulifika maeneo ya Pugu, hapa ni Sakilight Nursery and Primary School, lakini miongoni mwa vitu ambavyo vimeweza kunishangaza nikiwa kama ni miongoni mwa waandishi ambao wanachipukia wanaofanya vizuri sana kwa sasa ni pamoja na programu nzima katika shule hii, kwa sababu nimeshuhudia, nimepita katika baadhi ya shule nyingi, lakini hapa kuna baadhi ya vitu ambavyo nimekutana navyo hadi nikawiwa zaidi niweze kuzungumza na mkurugenzi aweze kuniambia ni namna gani wao wanakaa pamoja na bodi yake ya wakurugenzi kujadili, kuchakata namna gani kwenda kuiendesha shule yao. Kwanza kwa faida ya watazamaji wetu, maadamu wanataka kuniambia jina lako, lakini pia watazamaji wangu waweze kufahamu, waweze kujua saizi niko wapi na pia naongea na nani.
Jina langu ni Lightness Kisimbe Lwegasila, mkurugenzi wa shule ya Sakilight.
Ah, okay.
Sakilight Nursery na Primary School.
Ah, okay. Shukrani sana. Lakini pia kuna vitu sitaki nikukawize sana ambao nimeweza kukumbana navyo katika shule yako. Ni namna gani sasa mna plan program kama hizi? Kwa sababu tumeshuhudia kuna taratibu mbalimbali ambazo mko mkizifanya leo hii hapa kwenye kuandaa uongozi au serikali nzima ya shule yenu. Hii mara nyingi kwenye shule nyingine tuone vitu kama hivi. Nyie kwenu hiki kitu kilikuchukua muda gani kuweza kuplani kuja na mfumo kama huu?
Kilinichukua, nilikibuni kwa sababu sikutaka watoto wangu wawe, nilitaka watoto wangu wawe unique.
Okay.
Lakini wajifunze, wajue demokrasia ikoje. Kwa hiyo badala ya kuchagua vile kilanja mkuu, kilanja msaidizi, tukasema Kama ilivyozoeleka.
kama ilivyozoeleka.
Tukasema hapana, tunaweza kutengeneza kitu cha tofauti na watoto wakajifunza.
Ah, okay.
Tukatengeneza serikali ya wanafunzi ambayo ina kuanzia rais mpaka na mawaziri wake.
Ah, okay. Na faida zake sasa zikoje hususan kwa vijana ambao ni wanafunzi katika shule yenu?
Faida zake ni kubwa. Kwanza watoto wanajifunza demokrasia. Wanajifunza demokrasia, wanajua uchaguzi unakuwaje, maana tunatumia prosesi zote za uchaguzi. Wataandika barua, wanajaza fomu, wanafanya kampeni kama zilivyo kampeni.
Okay.
Wakimaliza tunafika kwenye uchaguzi na mmeona wanafanya uchaguzi, wanaapa na kila kitu.
Kwanza kwa sasa mtu kuchukua fomu, kujaza jina lake, kuleta katika ngazi husika, ule mchakato huo unachukua takriban muda gani?
Umechukua wiki 3 tu.
Okay.
Wiki 3 wameanza na barua. Tumewapa wiki nzima kwa ajili ya kuandika barua tu na tukawataarifu wazazi kama kuna mtoto atashauriana na mzazi, tukawaruhusu washauriane na walimu wao.
Okay.
Kwa hiyo wakaandika barua kwa wiki moja, baada ya hapo ndo tukafanya fomu, wakajaza, alafu tumewapa siku 5 zote za kufanya kampeni na wamefanya.
Na gani ni mfumo rafiki ambao mliwatengenezea kwa kila mwanafunzi kupita katika darasa husika na kwenda kuomba kura?
Kwanza tumetengeneza wakakaa asembo kwa ajili ya kuomba kura wote.
Okay.
Wametambulishwa viongozi na wameomba kura asembo mara tatu. Lakini pia tumetoa siku moja kwa ajili ya kampeni ambayo kuanzia ranchi saa 7:30 mpaka saa 9 kasoro dakika 10 ilikuwa ni wanapita kwenye madarasa wanaomba kura tu.
Ah, okay. Na nimepata fursa ya kuzungumza na mwanafunzi wako anakwenda kwa jina la Cleopatra kama nitakuwa sijakosea jina lake. Miongoni mwa vitu alivyoniambia ni kwamba alivyotajwa kwamba yeye kapita kwenye nafasi ya waziri mkuu wa shule hii alijisikia vibaya sana, kwa maana kiu yake au vision yake ilikuwa ni kwamba aweze kuwa ni rais. Mnahisi hawa watoto mnawajenga katika misingi ya aina gani?
Tabia ya kutengeneza watoto ili watoto waweze kuwa ni watoto ambao wanauzika baadaye.
Okay. Okay.
Sisi hatutaki mtoto akasoma akajua kusoma na kuandika na vitu vingine vya kawaida, hapana. Nataka mtoto awe maktaba, auzike hata atakapokuwa huko baadaye, atakapokuwa mkubwa. Kwa hiyo tunawafundisha, ina maana Cleopatra alikuwa na kiu kweli ya kuwa rais na barua yake ilikuwa inajieleza, aliandika kuwa rais.
Okay.
Kwa hiyo tunawatengeneza watoto wawe hivyo ili waweje kuwa viongozi, waweze kufika ngazi nyingine kubwa zaidi ya hizi.
Kwa kifupi, licha ya yeye kuwa na matamanio ya kuwa ni rais katika shule hii, lakini naweza kusema kwamba ule mchakato sasa upigaji kura umeweza kumwangusha na kushindwa kuweza kuwa rais.
Mchakato sasa, kwa sababu ni demokrasia na tunatangaza kulingana na kura zilivyotoka.
Okay. Okay.
Yeye hakupata kuwa rais, aliyekuwa anagombea naye amepata kura nyingi zaidi.
Ah, okay.
Lakini kwa sababu kulikuwa na nafasi ya waziri mkuu ambayo inateuliwa, basi yeye ambaye alikuwa na kiu ya kuwa rais ameteuliwa kuwa waziri mkuu.
Ah, okay.
Na ameteuliwa kwa sababu Cleopatra ana vigezo vya kuongoza.
Okay. Nikushukuru kwa muda wako. Najua ratiba yako jinsi ilivyokuwa ndefu siku ya leo, lakini pia nimeweza kupigana kuweza kupata fursa angalau hata sekunde kadhaa niweze kuzungumza nawe. Kwa shukrani sana kwa muda wako, lakini pia tutajaribu kutafuta wasaa mwingine niweze kuja tuweze kuzungumza mengi zaidi kwa kina, ili sasa watazamaji wangu waweze kufaidi matunda mengi ambayo yanapatikana katika shule yako.
Ninashukuru sana.
Nakukaribisha sana Sakilight, huwa ninasema Sakilight ni nyumbani.
Ah, okay. Shukrani sana kwa muda wako.
Asante sana.
Naam, mtazamaji wa Sanga Media TZ au Sanga Media Tanzania, tulifika maeneo ya Pugu, hapa ni Sakilight Nursery and Primary School, lakini tulikuja kuzungumza na uongozi mzima wa shule, lakini pia pamoja na wanafunzi ambao wao wameweza kupata ridhaa kutoka wanafunzi wenzao kwa ajili ya kwenda kuwaongoza. Nini unatakiwa kuendelea kufanya ni kuendelea kusubscribe channel yetu ili sasa uweze kuwa kwanza kuweza kupata taarifa zetu mbalimbali. Shukrani sana kwa muda wako. Bye bye.